Aha, kwa hiyo sasa fikiria utakachokifanya. Sawa eh? Yeah. Si nimemaliza eh? Au ni wa inspire? Haleluya. Fanya hivyo Bwana atakufungulia milango. Mbona milango iko wazi tayari? Haleluya. Mimi naamini kabisa tutapata fedha za kuweza kusupport hiyo kambi ya Arusha, kama ambapo tumekuwa tukifanya hivyo kwa ajili ya kambi zingine. Hiyo kambi itasababisha mlipuko wa injili kwenye ukanda wa kaskazini. Haleluya. Kwa sababu tumeomba na tunaenda kufanya, hakika tutakuwa na matokeo. Tutakuwa na nini? Na matokeo. Leo tunaenda kujifunza juu ya jambo ambalo Paulo amelisema kwenye Wakorinto wa kwanza 5:5, KUMTOLEA shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe. KUMTOLEA shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe. Lakini kuna vitu kadhaa pia ndani ambavyo vinatakiwa kuelezewa kwenye hiyo mistari ambayo Paulo ametumia kwenye Wakorinto wa kwanza 5, ikiwa na pamoja na kusema nimemhukumu mtu huyo. Tunajua kwamba mwamini hana hukumu. Paulo ana maana gani kusema KUMTOLEA shetani mtu huyo? Paulo ana maana gani kusema nimemhukumu, nimehukumu kwa habari ya mtu huyo, nimehukumu, KUMTOLEA shetani mtu huyo? Unajua huu mstari umetumika pia mpaka sehemu watu wana ibada ya kuwatolea watu mashetani, kuwakabidhi kwa shetani. Na kusema Kiingereza kabisa imetumia deliver, deliver to Satan. KUMTOLEA shetani mtu huyo ni kufanya nini? Wakorinto wa kwanza, najua kuna mtu atakuwa anasaidia kusoma. Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Unaposoma maandiko matakatifu, naomba hii aya uandike. Unaposoma maandiko matakatifu, hili ni jambo la msingi. Yako mambo mengi, lakini kuna jambo la msingi ambalo nataka ulifahamu. Na tutatumia kanuni hizi kuelezea huu mstari ambao mara nyingi unawasumbua watu wanapoelezea juu ya tabia ya Mungu, juu ya Injili na ukamilifu wa Injili kwa pamoja. Mtu akisikia KUMTOLEA shetani mtu huyo, watu wengi wametumia kumaanisha wakati mwingine unapofanya vibaya Mungu anakukabidhi kwa shetani. Na wakati mwingine inaenda mbali kwa sababu anatumia na mfano wa Ayubu. Sasa mfano wa Ayubu kwenyewe kwanza sio valid. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Ayubu hakufanya jambo lililofanya atolewe kwa shetani. Wakati mtu anayetambua kwenye Wakorinto wa kwanza 5 ni mtu ambaye alikuwa na vimeo, alikuwa na mwenendo usiofaa. Kwa hiyo ni tofauti na Ayubu. Kwa haiwezi kukaa kabisa discussion hiyo. Wakati huo huo, kitabu cha Ayubu huwezi kutengenezea fundisho kwenye Ayubu 1, 2, 3. Kwa sababu maneno yaliyoandikwa pale Ayubu alikuja kuyakana mwishoni kwenye Ayubu 42 mstari wa 5 kwa habari ya Mungu na utendaji kazi wake. Akasema mimi nilimjua Mungu kwa kusikia. Kiingereza Message inasema I knew God by rumors. Rumors maana yake habari za kusikia sikia, there is no evidence. Hallelujah. Lakini kabla huja conclude Ayubu, kitabu cha Ayubu, ni vizuri ukajua ya kwamba kitabu cha Ayubu chenyewe kilikuwa na watu waliokosea na kukosolewa. Wale marafiki wa Ayubu, Elifazi Mtemani, Sofari na Bildadi, pamoja na Ayubu mwenyewe walichemsha. Kwa hiyo ilifika sehemu Elihu na akawasaidia kwa kuwakosoa. Kwa hiyo unaweza ukawa unachukua kitu ambacho mtu amesema akakosolewa, alafu ukalichukua kama fundisho. Haleluya. Mimi nasemaga hivi, Summary ya kitabu cha Ayubu iko Yakobo 5:11. Ni summary. Maana yasema mwisho, tumeona mwisho wa Ayubu ya kwamba Mungu ni nini? Ni mwenye huruma. Kwa display ya tabia ya Mungu kwenye kitabu cha Ayubu ni huruma zake. Yakobo 5:11, sio 11:5, 5:11. Hebu someni, sije kama nimesema kitu ambacho hakipo duniani. Yakobo 5:11. Kwa hiyo haihusiki kabisa. Kwa hiyo hatuwezi hata kwenda huko kabisa. Yakobo 5:11. Waraka wa Yakobo 5:11.
5:11. Angalieni, twaweta heri
Twawaita heri
wao waliosubiri.
Waliosubiri.
Mmesikia habari za subira yake Ayubu.
Subira yake Ayubu.
Mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma.
Okay. Kwa conclusion ya kitabu cha Ayubu ni nini? Bwana jamani. Conclusion ya kitabu cha Ayubu ni nini? Sio mleta majaribu. Kwa kama alimwambia shetani kamcharaze, hiyo ni huruma? Huo ni wema? Aha. Kwa Mungu alichokifanya ni nini? Ni kumhurumia Ayubu. Ndiye aliye rectify hali iliyokuwepo. Tunasoma kwenye Wakorinto ya kwamba Mungu sio mleta majaribu, lakini ndiye anayetengeneza mlango wa kutokea. Si ndio? Kama ni anayetengeneza mlango wa kutokea, Ayubu alichokifanya ni kusubiri Bwana akimtengenezea mlango wa kutokea. Umeona kinachotokea? Kwa tunaona Ayubu, wanatakiwa ujifunze moja, uvumilivu wa Ayubu; pili, wema wa Mungu na rehema zake, huruma zake. Hiyo ndio fundisho ambayo anatakiwa kudraw kwenye kitabu cha Ayubu. Unaposoma maandiko, vitabu vya Agano la Kale, unatakiwa uone kwenye nyaraka namna walivyo draw conclusion ya hivyo vitabu. Unaposoma personality, watu kwenye maandiko ya Agano la Kale, unatakiwa uone kwenye nyaraka namna ambapo wamezungumzwa, ili usizungumze zaidi ya walivyozungumzwa. Kwa mfano, unapomsoma Eliya, mwisho wa siku mambo gani unajifunza kwa Eliya? Tenacity yake kwenye maombi, bidii yake ya kuomba. Ndio Yakobo anamnukuu Eliya kwamba alikuwa mtu kama sisi, mwenye mwili kama sisi, mwenye passion kama sisi, lakini aliomba. Tunaona bidii yake kwenye kuomba. Lakini unaposoma huyo huyo kwenye vitabu vya Injili alikemewa. Alikemewaje? Kwa kuua. Kwa huwezi kuiga namna ya kuua kwa Eliya, unaiga nini? Namna ya kuomba. Umeelewa eh? Namna ya kuiba, kuiga alikemewa. Kuiba, kuiga, kuua. Sorry. Namna ya kuua alikemewa. Namna ya kuomba kudos, alisifiwa. Kwa hiyo unachukua nini? Alichokemewa au alichosifiwa? Kwa hiyo ndio maana sasa, ndio maana maandiko yanatufundisha ya kwamba you don't take bad example, you take from good example. Unaangalia kile ambacho ni mfano mzuri, then unachukua kwa yule ambao ni mfano mzuri. Kwa Ayubu, kwenye Ayubu kuna mifano mibaya, lakini kwenye Ayubu kuna mifano mizuri. Kuna maelezo yaliyoeleza juu ya ubaya wa Mungu, sio ya kuyachukua. Chukua maelezo yaliyoeleza juu ya wema wa Mungu na wingi wa rehema zake. Haya ndio mambo ya kuchukua. Haleluya. Haleluya. Umeona mambo ya kuchukua eh? Sasa naona watu wanikodolea macho, wengine washafika peji ya pili. Hayo nayoongea ndo notes. Unikodolea macho utanitoboa bure. Kwa hiyo ukiangalia personality, uchukui kila kitu. Haleluya. Haleluya. Unapoangalia Daudi na Goliati, unachukua namna ya kuwapiga kuua watu. Unaanza kutengeneza kombeo.
Alafu mtu akinizingua tu nampa kichwa kichwa kama Daudi alivyofanya. Kiti. Kuna fundisho pale. Unatakiwa uone alichokisema pale. Ya kwamba Bwana haokoi kwa fumo na mkuki, bali wokovu watoka kwa Bwana. Hicho ndicho ambacho Daudi amedisplay pale. Wewe ukichukua namna ya kuwa Goliati wako na tayari unamwaza maadui, unaanza kutengeneza kombeo ya kiroho. No. Kwa unapoangalia hao personalities kuna vitu vya kujifunza. Tumeelewana mpaka hapo? Kuna unapomwangalia Suleiman kuna vitu vya kujifunza. You don't just copy everything they did. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo nimesemaje? Point ya kwanza nimesemaje? Unaposoma maandiko unafanyaje? Chukua, jifunze namna ya kusoma maandiko ya Agano la Kale kwa kutumia nyaraka, ndio lugha rahisi. Kwamba Mwanzo mpaka Malaki yameelezewa kwenye Warumi mpaka Ufunuo. Warumi mpaka Ufunuo yameelezewa. Kitabu ambacho Paulo alikuwa nayo, Yohana alikuwa nayo, Petro alikuwa nayo ni Mwanzo mpaka Malaki. Kwa hiyo namna walivyochambua na kupata cream ambayo tunaita doctrine, tunajifunza pattern yao tunaposoma Agano la Kale. Haleluya. Hiyo ni moja. Namba mbili, unaposoma ambao nafuta apply leo, unaposoma maandiko matakatifu maana ya neno hupatikana kwenye muktadha wake. Unaposoma kwenye maandiko matakatifu, maana ya neno hupatikana kwenye muktadha wake. Hiyo ni sawa na kusema Biblia sio dictionary. The Bible is not a dictionary. Sio kamusi. Kwa hiyo huwezi kusema hili neno hukumu hapa, mbona ni neno baya? Angalia kwenye mazingira hayo, lilo neno hukumu lina maana gani? Sawa eh? Hata neno uzima sio kila sehemu. Maana nasikiaga watu wanapenda kusema zoe maana yake ni maisha ya Mungu, life of God. That's not true. Zoe maana yake ni maisha, ZOE. Kinachofanya zoe iwe maisha ya Mungu ni sehemu iliyotumika. Kwa sababu hata wewe ukiwa mzima you have zoe. Kwa hiyo ukisearch neno life, life can be just life, but there is another life ambayo ni uzima wa Mungu ndani yako. Kwa usiwe na general meaning ya neno. Ndio maana msikilize vizuri. Ukiulizwa swali kutoka kwenye maandiko, mtu akakuuliza swali, unaona hapa imeandikwa, nenda kasome sura nzima au kasome muktadha mzima. Anza sehemu story ilipoanzia. Unaweza kujibu hata kama hujawahi kufundishwa na apostle, unaona jibu tin. Kwa nini unaona jibu? Kwa sababu hutaki kuashumu, umeona hatahukumiwa, mbona hapa imeandikwa hukumu kwenye nyumba ya Mungu itakuwa zaidi. Umeona Bwana, kama wale wataunguzwa moto sitachochewa mara 100. Hiyo ni kufanya nini? Ni kusoma vibaya. How do you do that? Wewe unaenda kusoma kwa kutumia muktadha. Haleluya. Haleluya. Kwa ukisoma kumtolea mtu huyo shetani, usiwaze kwenye kichwa chako ya kwamba Ebeneza ameanza kuzingua kwenye huduma, tunamchukua tunampeleka kwa shetani. Sema, unajua sasa kwa sababu unaona haiwezekani, kwa sababu hujui shetani anakaa kwenye kisiwa gani, unamchukua mnafanya kwenye maombi ya kumhamisha kumpeleka kwa shetani. Lakini imeandikwa kumtolea mtu huyo shetani, au KUMTOLEA SHETANI mtu huyo. Kwa usiposoma muktadha unapotea. Nilikuwa naongea na mtu mmoja juzi. Actually ameanza kupingana na sisi, alikaa kwenye madarasa yetu, Lakini nikamuuliza shida ni nini? Anasema, oh, mnasema wokovu ni kwa kuhesabiwa haki ni kwa imani peke yake, sio kwa matendo. Mbona Tito 2:14 imeandikwaje? Nikamwambia imeandikwaje? Akanukuu kipande ka mwisho, wenye juhudi katika kutenda mema. Umeona, juhudi katika kutenda mema inahitajika. Kwani kwa ajili ya wokovu? Huyo Tito ungemsoma wote, amekandia matendo mema kama kigezo cha kuhesabiwa haki. Lakini anakimbia, ana speed. Nikamuuliza, mwanangu, umemaliza ukombozi? Sijamaliza. Shida. Lakini apostle, mbona kuna mwingine? Upi? Yakobo anasema imani pasipo matendo imekufa. Umemaliza kuhesabiwa haki na toba? Sijasoma hiyo. Kwa hiyo shida inasemaje? Sasa apostle, hem tufikiri. Hutaki kufikiri kwa kufikiri, fikiri kimaandiko. Biblia ikufikirishe. Unasoma, unaipa ikupe light. Sio unapata light kwenye ufahamu wako, unalazimisha, unaweka darkness kwenye maandiko, sio light. Kwa hiyo unasema imeandikwaje? Imani hiyo, imani pasipo matendo imekufa. Sasa apostle, imani ikiwa imekufa, si haina kazi. Umeibua kichwa, kaa kwenye maandiko wewe. Soma uone anatafsiri nini maana ya imani haizai. Imani kutozaa sio kutokuwepo. Haizai kwa sababu ipo. Yaani kitendo cha kusema haizai ni kwa sababu it is present. Haleluya. Na ameelezea kutokuzaa pale. Ameelezea kutokuzaa maana yake una imani, kweli unaamini. Mtu kuwa na imani sio kuwa na upendo. Sababu imani inatenda kazi kwa nini? Kwa upendo. Lakini hu demonstrate upendo. Amekuja mtu ana shida, unamwambia kaote moto. Sema wewe una imani, sawa, lakini hauna matendo. Mimi imani yangu nadhihirisha kwa matendo. Watajuaje kwamba una imani? Kwa hiyo amezungumza maana ya imani kufa nafsini mwake. Actually sio kufa, sio kutokuwepo, kufa nafsini mwake maana yake it is not alive in action. Basi. Na ametoa sample. Nikamuuliza swali. Okay, kama imekufa anafanyeje ili apate? Kama ikifa maana yake amepoteza. Okay, anafanyeje ili apate? Au ndo amepotea mazima? Jibu alipo. Hawa anatakiwa aokoke tena. Kwa kila siku ukishindwa kutenda matendo mema, imani yako inakuwa imekufa na umekuwa umepoteza wokovu. Kwa hiyo kwa sababu si imani imekufa kwa tafsiri yake sasa. Kaambia kwa hiyo ikifa leo unafanyeje? Sasa haya mambo kakae darasani. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi nilikuwa naongea naye, akaeleza vitu vingi. Atakuja kutupa shida sana. Mnakumbuka mfano wa jongoe na chura? Kurukaruka huku kubaya. Sikiliza mpaka mwisho. Tatokwa na manundu hutaamini. Kwa hiyo tulia, sikiliza mpaka mwisho. Chukua mnyonyo, uchemshe vizuri, upoe, utengeneze mafuta, upake, unawiri. Upake wa moto. Utakuwa kama chura. Utakaa kwenye maji lakini una manundu. Haleluya. Nimesema ya pili ni nini? Tafsiri ya neno inapatikana kwenye muktadha. Kwa hata shetani haiko kwenye kichwa chako tafsiri yake. Unasoma kwenye muktadha. Kwa sababu shetani can be an action or a personality. Kulingana na mazingira. Inaweza ikawa kitendo. Kuna mkono wa mtu hapa na mguu. Haleluya. Inaweza ikawa kitendo na nini? Au personality, a person. Haleluya. Nimesemaje ya pili? Kwenye muktadha wake. Ya tatu. Tutatumia zote hizi ndio maana natoa. Ya tatu. Huo ni muktadha. Sasa huo muktadha wa kwanza huo inaitwa specific context. Context. Specific context. Mnakumbuka maana specific context? Ni muktadha ambao Unasoma juu yake, unasoma hiyo na unasoma chini yake. Unahakikisha umesoma habari nzima. Hiyo ni specific context. Lakini pia muktadha wa pili inaitwa general context. Unahusisha na waandishi wengine wa Biblia habari hiyo hiyo moja, au mwandishi huyo kwenye vitabu vingine, inaitwa general context. Unahusisha waandishi wengine au mwandishi huyo huyo alivyoandika habari hiyo kwenye sehemu zingine, general context. Muktadha ule wa kwanza unaitwa muktadha maalum, huyu na mwingine unaitwa muktadha wa ujumla. Kwa unajumlisha taarifa za waandishi wengine. Petro ameandikaje? Yohana ameandikaje? Au huyo Paulo ameandikaje habari hiyo hiyo kwenye nyaraka zake zingine? Tutatumia zote hizi kanuni leo kwa ajili ya kuelezea huu mstari ya kumkabidhi au kumtolea mtu shetani. Namba moja, nakumbuka eh? Maandiko, nyaraka zinachambua maandiko, zinakupa tafsiri ya kule kwenye Agano la Kale mambo yaliyosemwa, na tunachukua namna yao ya kusema kama pattern yetu ya kusomea maandiko ya Agano la Kale. Namba mbili nimesemaje? Unaposoma maandiko, maana ya neno hupatikana kwenye muktadha wake. Huo muktadha unaitwaje? Muktadha mahususi, specific context. Muktadha mahususi maana yake nini? Unasoma habari nzima juu ya huo mstari, katikati ya huo mstari kuna grama au sarufi gani imetumika, na baada ya huo mstari. Ni sawa eh? Kwa unasoma habari nzima, usinyofoe mstari. Najua umeandika hiyo pia. Nitakagua notes. Hamjui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atakuwa anakagua notes. Kwa kwenye specific unaangalia juu chini. Specific. General context. Hii inasisitiza kwa sababu sikuwahi kuelezea huko nyuma. General context ni unachukua habari hiyo sasa, si umeshaelewa kwa baada ya kusoma hiyo specific context. Unachukua hiyo habari, unaangalia kwenye vitabu vingine alivyozungumza habari hiyo hiyo moja. Kwa kama Paulo ameandika juu ya kumtolea mtu shetani, tunaangalia kama ameandika sehemu zingine. Si ndio eh? Kama ameandika kwenye Wakorinto, tunacheka kama iko kwenye Warumi, iko kwenye Waefeso, au kama Petro ameandika the same thing. Tunaita general context. Ndio maana huwa tunapojifunza mwito mkuu, Great Commission, mwito mkuu, huwa tuna tabia ya kupita Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Tunatafuta nini? Uelewa mmoja wa kile ambacho kinaitwa agizo kuu. Mnakumbuka eh? Harriet yupo? Are you here? Okay. Sio kama umefumba macho na kufumba na akili. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo unafanya nini? Unaambaamba Mathayo, Marko, Luka, Yohana. Ngoja niwaambie kitu. Mara nyingi, nisikilize vizuri. Mara nyingi mambo mengi yaliyonukuliwa kwenye vitabu vya Injili, ukisoma vyote vinne, habari hiyo moja, unapata picha halisi. Haleluya. Kwa mfano, sitasoma, nitasema tu alafu nitatoa hapa majibu. Kwa mfano, Yesu, wengi wengi wanaamini ya kwamba Roho Mtakatifu alimuongoza Yesu nyikani ili akajaribiwe. Wengi wanaamini hivyo, kwamba Roho alimwambia twende nyikani ukajaribiwe. Kwanza hapo nyikani tuiache. Lakini ukisoma Mathayo, Marko na Luka unagundua ya kwamba Roho hakumuongoza Yesu nyikani ili akajaribiwe, alimuongoza nyikani akaombe. Je, kuomba ni maongozi ya Roho? Yes.
Okay, kujaribiwa ni maongozi ya Roho? Hapana. La sivyo asingesema ututoe katika majaribu. Actually, neno pale ututoe katika majaribu ni hautuingizi katika majaribu. Tutachambua sala ya Bwana, kwa hiyo don't worry. Najua sala ya Bwana sijawahi kuigusa. Siku zinakuja, nazo ndizo hizi ambazo sala ya Bwana itasalika vizuri. Haleluya. Haleluya. Tutajifunza sala ya Bwana. Umeshaelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo unafanya nini? Unatumia general context. Unafanya kwamba amba. Unacheki kwamba amba. Kwa hiyo ni kama vile unasoma Sabato. Mnakumbuka eh? Unasoma habari za Sabato, unaangalia mtu wa kwanza kutamka ni nani? Musa. Iko wapi? Mwanzo. Unacheki na nini? Kutoka. Alafu unakuja wapi? Unakuja wapi? Mambo ya Lawi, Kumbukumbu la Torati, Hesabu. Kote unatafuta neno Sabato ilivyotumika. Umeona eh? Alafu unakusanya ule ufahamu wa pamoja. Alafu unaelewa kama Sabato sasa ni maana gani, ina maana gani. Hiyo ndio namna ya kusoma Biblia. Kwa hiyo kusema tu, hey, Sabato ni siku, unaona hapa. Kwa jamani, Sabato ni nini? Jumamosi. Jumamosi usifanye kazi yoyote. Ni Sabato kwa Bwana. Haleluya. Ufanye kazi yoyote lakini unatembea kuelekea kanisani. Na ukihisi njaa unakula. Hiyo sio kazi. Haleluya. Point namba ngapi hiyo? 3. Namba 4. Tembelea lugha ya asili. Hii nimeweka ya 4 kwa sababu wengi wanaweza wasiwe na concordance au wasiwe na Bible with Strongs, wasiwe na King James yenye Strong, Hebrew na Greek. Inaweza ikawa ya mwisho. Lakini najua ukitumia hizo mbili za juu unaweza kugundua discussion hapa inahusu nini eh? Kabla hujaenda kwenye concordance, hujaenda kwenye Greek, lugha ya asili. Kwa tembelea lugha ya asili, cheki Kigiriki na maana yake, Kigiriki na Kiebrania. Na sometime Kigiriki na Kiebrania kinaweza kisitatue. Mpaka uangalie nini? Muktadha. Haleluya. Kwa kwenye kutafsiri maandiko, namna bora kabisa, mbali na Kigiriki, mbali na mambo mengine yote, ni nini? Muktadha. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu mimi sijui Kiingereza, mimi sijui Kigiriki, siwezi. Ukijua kuchambua kwa kutumia muktadha, hautaangukia kwenye errors. Ni ngumu. Hautaangukia kwenye nini? Kwenye hitilafu ya tafsiri ya maandiko. Kwa hiyo kubwa kuliko zote au baba lao ni nani? Kusoma kwa muktadha. Kwa huwezi kusema mimi sasa sijui kutumia Kigiriki, sijui kutumia Kiebrania. Muktadha. Utagundua. Jana nilikuwa naongea na wale ndugu ambao wameanza Fatherhood Conference, tukawa tunachambua ile Filipi 4:13, na yaweza mambo yote katika nitiaye nguvu. Hatujatembelea Kigiriki wala wapi, tumecheki tu muktadha. Tusome habari ilivyoanzia mpaka ilipoishia. Paulo alipokuwa anaelezea habari za mahitaji yake. Muktadha ukatuonyesha pale ya kwamba sio mambo yote yaliyoko ulimwenguni. Ni nini? Kuridhika. Au Mungu kumwezesha mtu kuridhika katika hali yake yote. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hiyo ya ngapi hiyo? Ya 4. Okay. Zote mnajua kuzitumia. Wangapi wanajua kutumia kwanza? Kwamba unaweza ukasoma nyaraka ikakupa kufasiri Agano la Kale. Si ni sawa eh? That possible. Kwa badala ya kusema alimaanisha hivi, unapita kwenye nyaraka. Sawa? Hiyo ni moja. Namba 2 nisema nini? Maana ya neno inapatikana kwenye nini? Muktadha wake, specific context. Hiyo wote tunajua kutumia. Si ndio? Naongea na wachungaji wa kesho hapo. Hiyo wote tunajua kutumia.
Isdora, unajua kutumia hiyo context, muktadha. Unajua eh? Ah, sawa. Nataka nishtuke. Nataka nimwambie Ebeneza acha kuuza chai. Hallelujah. Kwa hiyo inaitwa nini? Specific context. Unasoma kwenye mazingira yale ndio unapata maana hilo neno. Kwa mfano neno moja linaweza likawa na positive connotation na negative connotation kulingana na mazingira yake. Yaani inaweza ikawa na maana hasi au maana chanya kulingana na sehemu gani imetumika. Kwa mfano, hofu. Sio kila hofu ni mbaya. Wangapi wanapenda kuwa na hofu ya Mungu? The fear of the Lord. Eh? Who have the fear of the Lord here? Nani anamcha Mungu hapa? Okay. Not every fear means terror. Sio kila hofu ni ya kutisha. Kwa hofu pale ni reverence, kuheshimu. Haleluya. Kutomchukulia kawaida. Tunasema huyu jamaa ana hofu ya Mungu. Sio anatetemeka akisikia Mungu anasema nitakufa mie. Yaani jamani ndio oh Mungu jamani sasa itakuwaje? Sitaki hata kukuona. Hiyo sasa ni tera. Hiyo ni hofu mbaya. Haleluya. Lakini ukisikia ya kwamba hatukupokea roho ya hofu. Kwa hiyo hii hofu sio kitu kizuri. Umeona eh? Fear. Kwa mfano fear of condemnation. Kwa hofu ya hukumu. Umeelewa eh? Maana unasoma kwenye Mithali anasema kumcha Bwana, Kiingereza anatumia the fear of the Lord. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Hey. Kwa ukianza kumwogopa Mungu unaanza kupata maarifa. Eh? Ukimwogopa tu Mungu unaanza kuelewa wokovu, unaanza kuelewa uzima wa milele. Eh? The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Wow. Umeona eh? Okay. Do you know maana ya the fear of the Lord pale ni imani? Ni kumwamini Mungu. Ngoja nikupe scenario rahisi. Unajua siku ile ulipoanza kuelewa imani, kuna mistari ilianza kuelewa kwenye Biblia. Actually Biblia ikaanza ku make sense. It begin with what? The fear of the Lord, which is faith. Ndo maana Yesu aliongea na wanafunzi wake, wakasema akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Unajua matokeo ya nini? Kuamini. Walipoamini tu wakapata dianoigo. Akili zao zika kama boop, kuna kitu kimetoka. Ghafla mistari ya Agano la Kale ambao walikuwa wanachunguza vibaya wakaanza kuchunguza vizuri. Nini kilitokea? Faith entered first. Kwa sababu umeelewa eh? Kwa unaposema kumcha Bwana, hofu ya Mungu inaongeza ni chanzo cha maarifa. No, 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 no. Hamaanishi jamani. No. Unajua, ngoja nikwambie, hofu kubwa nataka kumpa Mungu. Ngoja nipunguze. Heshima kubwa nataka kumpa Mungu ni nini? Ni kuamini kazi ya ukombozi. Haleluya. Okay. Unajua kwa habari ya kutetemeka mbele za Bwana, Biblia inasema hata mashetani yanatetemeka. Eh? Kwa humpiku shetani kwa kutetemeka. Lakini pamoja na kutetemeka kote, aamini. Pamoja na kutetemeka kote, haamini. Kwa hiyo utetemeke sana na uamini, imekula kwako. Haleluya. Kwa kutetemeka ni kutetemeka. Kwa kinachohitajika pale ni kuamini. So fear that bring terror does not bring faith. It is love of God that bring faith. Ni upendo wa Mungu ndio unaoleta nini? Imani. Mtu anapokutana na upendo wa Mungu akaanza kuamini, ghafla ghafla. Unajua Warumi jamani imejaa haki. Ngoja nikwambie.
Lakini kuna watu wengi wanasoma Warumi na hawaelewi. Wasoma Warumi 3, unajua bwana, tunajua kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo. Unasoma kabisa mistari pale, lakini unapita kama vile unafukuzwa. Tena hayaleti, haya make sense. Wangapi wamewahi kusoma Warumi 3, 4 na 5 kabla hawajaelewa haki? Okay. Wangapi walisoma na wakahisi wameelewa kumbe hawakuelewa? Eh? Ulikuwa na hayo sita, sita. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni mstari wa 20 ngapi? 23, eh? Unakimbia, unaangalia, yani unasoma juu, mshahara wa dhambi ni mauti. Ile ya chini hai make sense. Karama ya Mungu ni uzima. Hiyo kama vile haipo hivi. Yaani kama vile unasoma alafu na mistari inakuwa kama vile ina faint. Eh? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kile kipengele cha karama ya Mungu ni uzima hakionekani kabisa. Na kipo hapo. Unajiuliza, kuna watu nilikuwa naongea na Pastor Salome jana, akasema alikuwa anaongea na wanafunzi sehemu, wakawa wanajadili, wanauliza maswali. Sasa unajua if you have the light of the gospel kuna akili fulani unakuwa nayo unavyoongea. Alafu mtu anamuuliza, mbona iko hapa hapa na sioni? Iko hapa hapa na sioni. Yaani akwambia, ehe, unaona? Unasema tufungue hapo hapo. Alafu hapo hapo unamuonyesha sasa, what is my problem? Kuna mstari mwingine pia unatumika kipande chake kwenye Warumi. Unasemaje? Ehe, na ile wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Jamani, kipengele B kako faint. Hakasomeki. Hata kama umevaa miwani. Hicho iko ako ka B kamepotea. Wakati hiyo B ndo inakuhusu. Unasoma pale B inasema wote wametenda dhambi, A, wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. B inasemaje? Wanahesabiwa haki bure. Ah! Wanahesabiwa nini? Haki hiyo. Ni kama vile kuna jamaa linapitisha, linang'oa mistari unavyosoma, yani kama vile kananyofolewa kwanza, ukipita kanarudishwa. I tell you, Yesu alipoambia wale watu wa Emau, wale, nani, Kleopa na mwenzake, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito, wa kuamini, hajaambia wa kujua, wa kuamini yote waliosema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Anawaambia, oh ye foolish. Why? Walikuwa wanapiga story za mambo ambayo ni halisi, lakini hawaoni uhalisia. Haleluya. Kwa hiyo the fear of the Lord is the beginning of knowledge. Actually, mtu anapoamini kila kitu kinaanza ku make sense kwenye maisha yake. Kila kitu. Kwa sababu kila kitu utakuwa unaangalia in the light of Christ. Unajua hata kama wewe ni engineer ambaye ameamini, there is life kwenye kila kitu unachokiwaza na unachokifanya. So now wewe si mtu unayejitahidi tu kutimiza kusudi la kuishi kwako. Najua na ndoto. Yaani tayari kila kitu kinachoitwa ndoto kwako, kusudi kwako inakuwa imefungwa ndani ya Kristo. Hauwezi kuwaza nje ya Kristo. Kila kitu. Maisha yote yanakuwa ni katika mwanga wa Kristo. Umeelewa eh? So faith is a beginning. Ndio maana kwenye kuamini ndio maisha yanaanza. Ni marehemu ati mtu ambaye hana Yesu. Sasa anasema apostle taratibu. Unatafuta lugha ya kusema, kama Mungu anakuona marehemu, mimi nikuoneje? Jamani, najua Mungu anakuona katika uzima haupo, umekufa, lakini mimi najitahidi jamani, wewe unaishi tu kidogo. Una kauzima kadogo. No, Mungu hamhesabu mtu anayepumua kwamba anaishi.
Anamhesabu mtu aliye ndani ya Kristo kwamba ndiye ana uzima. Sema, Apostle, be careful. I am very careful. Tumia hekima kidogo. Nimetumia hekima nyingi sana. Kuna mtu alinimind akasema, mimi nilijisikia vibaya ulipokuwa unaita wasioamini mazombi. Nikasema ndio ilivyo, lakini zombi maana yake nini? A walking dead. Is an unbeliever a walking dead? Yes. What is my problem? No problem. I say the reality. Wakikwazika waje kwa Yesu. Si ndio maana yake? Wakikwazika fanya nini? Muamini Bwana Yesu na utaondoka kwenye zombie world. Unaacha kwa alien. Unakuja kwenye ufalme wa Mungu, unafanyika mtoto wa Mungu. Unakuwa na uzima ambao ni wa milele. Sasa nitafanyeje hapa? Na napenda kweli kutumia Walking Dead. Akaniambia nilikuwa nataka nitumie kwenye group fulani, nikaona noma. Maana umewaita wasioamini mazombi. Hiyo ndio namna ya kusema ati. Ili iwe prick, akasema, kwa mimi hapa ni zombie. Sasa, yay! Rudi tena sikiliza. Zombie. Apostle kasema zombie. Gundua kwa nini mind wake. Kama mtu aamini kwenye uzima wa milele, zombie. Je, zombie anaweza akatembea mtaani lakini hana maisha? Yeah. Na tunawaambia uhalisia wao. Call a spoon a spoon, a spade a spade, not a big spoon. Usiite likijiko likubwa. Sema nini? Chepe au yeah. Beleshi. Hawa watakuwa akichaga hiyo beleshi. Koleo. Wanasayansi ndio wanaita koleo. Chepe ni washikaji. Beleshi ni Wachaga. Oh. Mimi sina shida na Wachaga. Najua tu wanaita beleshi. Oh, nyumbani msiulize, oh, ulikuwa unatusema. Nilikuwa nasema Wachaga wanaita koleo beleshi. Sisi wazungu tunaita spade. Wamasai? Wamasai hawatumii kabisa vitu kama hivyo. Tuna mambo mengi. Si mabeleshi tunafikia nini jamani? Kila kitu kwa Wamasai kiko wazi. Hata ardhi yenyewe haina miti. Sasa shida nini? Hatumii kijiko kikubwa. Haki ya nani? Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia Wakorinto wa kwanza. Mmeshaelewa hizo kanuni eh? Kwa it is good to discern na kuziweka sawa kabisa. Kuziweka sawa kabisa. Kwa tutazi apply kidogo hapa wakati tunajifunza. Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 5. Naomba mtu mmoja anisome. Anasema Paulo anaandika kumtolea mtu huyo shetani ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana. Maneno kadhaa ya kucheki hapa. Kumtolea shetani kufanya nini? Ukisoma kuanzia mstari wa 4, Paulo anasema katika jina, tunaangalia muktadha, katika jina la Bwana Yesu ninyi mkiwa mmekusanyika, sema mmekusanyika. Kwa hii ni local church, si ndio eh? Mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe, ili na roho yake iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Wengine wanafikiri hapa kusema roho iokolewe anamaanisha mtu huyo hajaokoka. Kwa ukimpa shetani ndio roho anaokolewa. Ina make sense? No. Hallelujah. Jambo la kwanza, hawa ni watu wameokoka. Sababu waraka kwa Wakorinto, waraka wa kwanza kwa Wakorinto, mtumishi wa Bwana andika hii. Waraka wa kwanza kwa Wakorinto iliandikwa kwa kanisa la watu walioamini. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 2. Paulo anaandika hivi: kwa kanisa la Mungu lililoko Korintho. Sema kanisa la Mungu. Kwa kanisa huwezi kumuita kila mtu kanisa.
Kanisa ni watu walioamini katika kazi ya ukombozi. Kwa ni watu waliookoka. Na wokovu ni wa milele. Tuko sawa? Wokovu ni wa nini? Ni wa milele. Good. Loko Korintho, wale waliotakaswa. Waliotakaswa. Maana yake ni safi kabisa. Umeona? Good. Kumbuka hii ni barua moja eh? Na wakati anaandika usifikiri alipofika 5 amesahau aliandika nini moja. Sawa eh? Usifikiri alipofika sura ya 5 alisahau aliandika nini kwenye sura ya kwanza, mstari wa mlango wa sura ya kwanza. Walioitwa kwa watakatifu pamoja na wanaoliita jina la Bwana Yesu Kristo kila mahali, Bwana wao na Bwana wetu. Kwa anawaona kwamba ni watakatifu pamoja na watakatifu wote, including mimi na wewe au wao waliokuwepo enzi hizo. Japokuwa na sisi moja kwa moja tunashiriki katika umoja ule wa kanisa la Mungu. Kwa hata wahuni walio Korinto ni watakatifu kama sisi. So, mtumishi usifananishe na watu wa Korinto mimi. Kataa. Haleluya. Muona ni kanisa eh? Kwa hawa ni waamini. Kama ni watakatifu maana yake wana Roho Mtakatifu. Kama wana Roho Mtakatifu maana yake ni wana wa Mungu. Kama ni wana wa Mungu maana yake ni kanisa takatifu la Mungu. Haleluya. Ukienda waraka wa kwanza wa Korinto 3:16 amerudia. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Yule anayetakiwa kukabidhiwa shetani, Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa sababu huyu ni mtu kwenye kusanyiko. Yuko wapi? Kwenye kusanyiko. Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa sababu anaposema hamjui, hii ni collective. All church in Corinth. Kanisa lote lililoko Korinto. Hekalu la Mungu likoje? Mstari wa 17. 3:17 Wakorinto wa kwanza. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Nitaka uone hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Kwa hekalu pale ni watu. Sawa eh? Ndilo ninyi. Na analiita takatifu. Ili za Mungu kumharibu mtu huyo tuliache. Sawa eh? Mungu anamharibuje mtu anayeliharibu kanisa lake? Haleluya. Haleluya. Leave it for another day. Nikianzisha hapa hatutamaliza hii. Tutaipiga. Haleluya. Sawa. Sasa angalia kwenye mpaka sasa hivi tunaweza tukasema Paulo alikuwa anaandika barua hii kwa kanisa la Mungu. Si ndio eh? Alikuwa anaandika kwenye genge la wahuni. Sawa eh? Siko sawa mpaka hapo eh? Kwa lengo lake ilikuwa ni nini? Tuende kwenye the general concept ya Wakorinto yote. Sasa kama hujawahi kusoma, ngoja mimi nikwambie. Paulo anachoandika kwenye kanisa la Korinto ni mambo yafuatayo. Moja, alikuwa anarekebisha fundisho. Hiyo ni moja. Alikuwa anarekebisha fundisho. Alikuwa anarekebisha fundisho. Narudia tena. Alikuwa anarekebisha fundisho. Ndio maana kuna sehemu alianza kuhakikishia kueleza juu ya kutokula nyama. Hilo ni fundisho iliyotolewa sadaka kwa sanamu. Namna kwamba ambavyo wengine wakila wananajisika. Fundisho. Kwenye mlango wa 15 ana defend pia fundisho la ufufuo, kiama ya wafu. Kwa aliandika juu ya fundisho. Tumekubaliana eh? Namba 2, aliandika juu ya mwenendo au tabia za waamini. Mwenendo au tabia za waamini. Namba 1, aliandika juu ya fundisho. Namba 2, aliandika juu ya mwenendo au tabia za waamini.
Alisifia tabia nzuri na kupondea tabia mbaya na kueleza namna ya kudeal na hizo tabia. Kwa ametoa instruction za namna ya kudeal na tabia zisizo sawa katikati ya waamini. Hiyo ni ya pili. Namba tatu, Paulo anaandika juu ya utaratibu. Utaratibu. Paulo ameandika juu ya utaratibu kwenye Wakorinto. Narudia tena. Ameandika juu ya utaratibu. Utaratibu unaohusiana na moja, makusanyiko, namna ya kusanyika. Akaandika utaratibu juu ya uongozi, nani wa kumfuata, multiple influences zikuwepo. Wengine wanasema mimi wa Paulo, mimi wa Kefa, mimi wa Kristo. Na Paulo akatatua pia swala linalohusiana na utaratibu even wa kiongozi pamoja na makusanyiko. Mambo mangapi? Moja, defense ya fundisho. Pili, mwenendo wao, tabia zilizokuwa tumejidhihirisha katika kanisa la Korinto. Tatu, utaratibu. Utaratibu unaohusiana na nini? Uongozi na makusanyiko. Ndio maana alianza kucorrect mambo kadha wa kadha. Kwa mfano, issue ya kunena kwa lugha na kufasiri kwenye kusanyiko, mkusanyikapo. Haleluya. Kwa hicho ndio kitu kikubwa ambacho alikuwa anakifanya. Ndio maana kwenye 12 amefundisha juu ya karama, akakumbusha. 13 akafundisha juu ya upendo, 14 akafundisha juu ya mwenendo kwenye kanisa la mahali, ukunena, anenaye na afasiri, mambo yote yafanyike kwenye utaratibu, in the decent and order. Ndicho alichokuwa anafanya. Bado haijatupa jibu kwa nini mtu huyu atolewe shetani. Haleluya. Kwa kumtoleaje, unamtoleaje shetani? Sasa dawa ya kwanza ni kuto unyonga huu mstari. Lakini tunaweza tukaangalia kama Paulo amewahi kuzungumza kitu hicho kingine sehemu nyingine. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20. First Timothy chapter 1 verse 20. Ametaja watu wawili. Unajua mtu ambaye amefanya kimeo kwenye Wakorinto wa kwanza 5 hajatajwa. Ila kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili wa 20 ametajwa. Katika hao wamo Himenayo na Iskanda. Wametajwa watu wangapi? Wawili. Iskanda na Skendo. Himenayo na Iskanda ambao nimempa shetani watu hao. Na Paulo kapiga kofi la pili. Nimempa shetani watu hao. Maka Paulo anafanya biashara ya kugawa. Kugawa watu wa mashetani. Sasa kwenye Wakorinto anawaagiza wamgaie shetani. Wamtolee shetani. Kwa Timotheo anawaambia alichokifanya mwenyewe. Nimemtolea mtu huyo shetani. Sasa angalia alivyotumia kule kwenye Wakorinto wa kwanza 5:5 na hapa amesema hivi, nimempa shetani watu hao Himenayo na Iskanda. Na Himenayo na Iskanda walikuwa ni waamini. Tukimaliza tunaanza ibada ya kuwatoa watu kwa shetani. Kama Paulo atatuelekeza vizuri. Haleluya. Himenayo ametajwa pia kwenye Timotheo wa pili 2:17. Jamaa alikuwa noma sana. Anasema na neno lao litaenea kama donda ndugu. Tena ameambiwa Timotheo mara pili tena hiyo.
Timotheo wa pili sasa. Timotheo wa kwanza ni 1:20, Timotheo wa pili ni 2:17. Na neno lao litaenea kama donda ndugu, miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto. Sijajua kama Iskanda ametubu. Lakini kwenye sura ya pili Iskanda hayupo, Himenayo yupo, amepata kampani mpya inaitwa Fileto. Umeona sasa? Pastor, unamuona Fileto kaingiza kiingia hapo. Kwa hiyo ilikuwa ni influence. Hallelujah. Umeona hiyo eh? Ametajwa nani pale? Himenayo na nini? Na Fileto. Sasa twende Timotheo wa pili 4:14. Unafikiri Iskanda ni kwamba ameokoka? Kuokoka hapa manake amerudi kwenye mwenendo unaofaa. 2:4-14. Unajua imeandikwaje? Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Tushaanza kufurahi jamani, naona Iskanda jamaa akabadilika. Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu, Bwana atamlipa sawa sawa na matendo yake. Sasa Paulo hapo anamaanisha nini? Okay, unajua Bwana analipa sawa sawa na matendo. Wakristo twaenda wapi? Msalaba wake Yesu. Hallelujah. Don't worry. Unajua maana ya muktadha? Yeah. Unajua maana ya kwamba? Okay. Kuna mtu hapa ajue kwamba Wakristo watalipwa sawa sana matendo yao. Okay. Nauliza. Kuna watu wanajua hapa kwamba Wakristo watalipwa, waamini watalipwa sawa sawa na matendo yao. Mbona una mind? Hauna matendo mazuri? Okay. Nauliza tena, Wakristo watalipwa sawa sawa na matendo yao. Okay, Iskanda ni mbaya, tuchukue wazuri. Wakristo wazuri watalipwa sawa sawa na matendo yao. Wanalipwa wapi? Haleluya. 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 Inabidi nikimaliza hii, sijui kama Alhamisi nitakuwepo, nipige na hiyo. Ile ya Paulo asema nisije nikakosa thawabu. Yeah. Kila Mkristo anayetenda matendo mema hapa atalipwa. Sio wokovu. Tukimaliza kazi tutavalishwa. Sasa ndo malipo hayo. Paulo anasema bidii yenu sio bure katika Bwana, maana yake ina malipo. Haulipi wokovu kwa sababu wokovu ni kazi ya Mungu. Lakini jitihada za mwamini katika kazi yake na mwenendo wake zina malipo. Tupite hapa utuache jamani. Paulo anasema hivi. Nasoma tu mstari after uelezea ili nielezea Alhamisi, sawa eh? Sawa.
Unajua kila kazi ya kila mtu itapimwa. Sasa inapimwa ili iweje? Upate uzito. Usifikiri ukifanya uinjilisti hautalipwa, utalipwa. Haleluya. Ni Wakorinto wangapi hiyo Paulo anaposema kwenye machezo sijui nini na nini? No, sio. Paulo ni Wakorinto pia ametumia. Wakorinto wa kwanza 3, nitasoma tu hapa. Okay. Nitasoma kuanzia 10. Okay, nitasoma kwa habari hawa watumishi wa Mungu kuanzia 4. Maana hapo mtu, Wakorinto wa kwanza 3 kuanzia 4, nitasoma mpaka 10 na ngapi hapa? Kama 10 na ngapi? 15. 15. 15 tena naona kama kuna mstari nitaenda kuelezea ambao sikutaka kuelezea. 16 hiyo nitaelezea. Okay. Anasema hivi. Nilikuwa naukwepa sana sielezee leo lakini naona kama tunaelekea. 4 anasema hivi. Maana hapo mtu asemapo mimi ni wa Paulo, hawa ni watumishi eh? Na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, ninyi si wa wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu, sema wahudumu, ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyofanya nini? Alivyompa. Mimi nalipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni nani? Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji, bali Mungu aku. Tuko pamoja eh? Okay. Basi yeye apandaye naye atiaye maji ni wamoja. Hawa ni wahudumu wa Injili, si ndio eh? Wanaohudumia watu wale wale. Lakini kila mtu atapata thawabu yake. Sema thawabu yake. Thawabu ni Kiingereza ni neno reward. Reward ni kitu unacholipwa kwa kazi unayofanya. Hawa ni wahudumu tayari, hawalipwi kwa ili waokoke. Wameokoka na wana serve. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. You don't work for salvation, but there is a reward for service.